Yes, of course mimi naitwa Ali, karibu kwenye yangu na mwalimu mzee wa takwimu. Tupige na story tu namna ambavyo anazungumza kuelekea kwenye dabi. Kwa heshima kubwa wameamua kuita wazee dabi. Baada ya kuona majina ya wachezaji, jina la tajiri inatosha sasa hivi ni wazee. Hii ina maana tofauti na sisi tunavyofikiria.
Ni kweli hii inaitwa wazee dabi, manake tunaamua hii ni mechi ya wazee. Yanga Afrika kuna mzee Mpili, kuna mzee Haruna, kuna mzee Msumi, kuna mzee Motisha. Simba kuna mzee Kapombe, kuna mzee Shabalala, kuna Saido, namba 9 mzee John Bocco. Sasa pamoja na yote ya dabi ambayo yanaendelea, lakini ndio muda mwafaka wa sasa serikali kuingilia kati. Viongozi wa Simba wamemkamata GB 64 leo asubuhi, yuko Central Police. Kwa kutumia mamlaka yangu ndani ya masaa 5 sasa hivi wamwachie GB 64. GB 64 sio gaidi, ni mtu ambaye ni halali katika nchi hii. Anatumia freedom of speech, uhuru wake wa kuzungumza. Na aliyesema yoyote ambaye anabisha, ambaye anasema kama ni uongo, atoke hadharani azungumze kwa hoja. Kwa wamemkamata na yuko Central Police. Kwa hiyo waandishi wa habari, muda mwafaka sasa hivi mwende Central Police mkapaze sauti. Huyu anazungumza ni mshabiki wa Simba na mimi ni mshabiki wa Yanga. Lakini katika uhuru wa kuzungumza hamna mipaka mtu yoyote kumzuia katika nchi hii. Amezungumza ni fact na ukweli. Amesema Simba viongozi wake jinsi anavyoendesha ni mbovu, ni ukweli, ni Simba ni mbovu. Uongo ukweli? Amezungumza kwa Simba mwenendo ambao unaendana na sasa haustahili kama timu ambao ni kubwa au timu ambayo inachipukia. Amezungumza kwa fact kuwa ni muda mwafaka viongozi wa Simba wamjibu kwa fact. Lakini kitendo cha kwenda kumvizia na kumkamata na kumpeleka polisi, hiyo maana yake huyu unamfanisha kama ni gaidi. Mashabiki sio sisi, sio magaidi. GB 64 sio gaidi. Kwa maana yake ni kuanzia sasa viongozi wa Simba mwachie GB 64. Yule ni kijana wa watu, maskini wa watu, mpiga kura wa nchi. Serikali ingilieni kati ya mambo ambayo anayafanya. Leo shabiki wa kawaida anachukuliwa na kupeleka kituo cha polisi kwa uhuru wake wa kuzungumza kwa fakti. Kwa viongozi wa Simba kama atabishana naye, kaa pembeni ya medali, zungumza kwa fakti. Mangungu kama atabishana naye, kaa hapa pembeni, GB 64 zungumza hapa kwa fakti. Leo unaanza kumkamata kijana wa watu au kwa sababu mnamuona sababu hamna ambaye anawatetea. Mimi kama waziri mkuu wa mashabiki, kuanzia sasa, yani masaa 5, GB 64 anatakiwa achiwe huru, sio gaidi katika nchi hii. Anazungumza kutupitia uhuru wake kuzungumza kwa niaba ya watu wengine ambao washapiga sauti. Kuna watu wanalalamika, kuna watu wanakufa kwa sababu Simba anafanya vibaya. Unaelewa? Yeye anatumia uhuru wake kuzungumza kwa niaba ya watu wengine, ni sauti ya taifa, anazungumza kwa niaba ya watu wengine. Leo namkamata hapo kituo cha polisi muda huu. Na mimi nikitoka hapa naenda kituo cha polisi Central, tuambie mnamkamata kwa sababu gani? Makosa gani anayofanya katika nchi hii? Sio mvuta bangi, sio muuni, sio mwizi. Ni mjasiriamali mdogo mdogo ambaye anahangaika anauza maandazi asubuhi na mchana, apate pesa kwa ajili ya kutunza watoto wake. Lakini leo watu wachache wanaenda kuamua kuchukua uhuru wake wa kuzungumza bila kupaza sauti. Leo ameanza GB 64, kesho atakuja mwalimu Yanga, atakuja mtu mwingine. Ni muda mwafaka sasa serikali, waziri wa michezo, waziri wa mambo ya ndani, ingilia kati. Huyu kijana sio gaidi, ni mwalimu wa kawaida tu katika nchi hii. Kwa nini anaonewa katika nchi yake? Amekosa nini katika nchi yake? Kuzungumza katika nchi yake. Nchi ina uhuru. Tongea tumepata uhuru mwaka 61. Nchi ina uhuru hii. Hii tuko vitani. Kwa nini wanamkamata kijana wa watu? Ni muda mwafaka waende kumtoa. Nazungumza kwa mara mwisho. Wao wataulana katika dabi.
Nani kafanya vizuri, nani kaboronga. Na hesabia kwenye mechi za mwisho. Tunakwenda kwenye mechi za kimataifa. Al Ahly akiwa mtoto yule mwenyeji hapo Benjamin Mkapa kagongwa. Wamekwenda kwenye mechi ya marejeano nyumbani kwao kagongwa. Tukajua labda akirudi kwenye FA atakaa vizuri, kachapika. Tunakuja kwenye ligi kuu, karudi dhidi ya nani? Ya EF, chupu chupu ajichote ile pombe. Sasa huyo si mbovu huyo. Tunakwenda kwenye mechi zangu mimi nne za mwisho. Tunakwenda kwenye klabu bingwa. Mechi ya kwanza timu ambayo walikuwa wanaipampa anaivimbisha bichwa na Mama Meli ni sare. Alafu timu wanasema kwamba wanasema sijui mkali, wanasema wakali wa hizi kazi. Kwa tukaonekana sisi wakali wa hizi kazi. Tukaenda kwenye marejeano, nikamwamba kitu cha Zizi kiblock basta kwani mizi goli likakataliwa. Tukaenda kwenye mkwaju wa penalti ndo wakatutoa. Tukarudi kwenye FA. Dodoma Jiji dhidi ya Yanga mkoani Dodoma, nikamwamba sasa hivi nipo nusu finali. Tukaja kwenye ligi kuu, nikaenda kucheza dhidi ya Singida Big Star Mwanza. Tena uwanja ulikuwa na matope fulu, maji maji mpaka kwenye kiuno, bado ameibuka watu na ushindi chuma tatu. Sasa utasemaje wewe sio mbovu? Kwa wale watake wasitake, ile timu ni mbovu. Na ndio maana mpaka sasa kwanza Hebu angalia kwanza, ukitaka kujua ile ni mbovu mpaka sasa hivi hata viongozi wenyewe mpaka sasa hivi hawaelewani. Angalia juzi wamemsahau kocha wao kule Singida kule. Uongo kaka? Hawajamsahau yule kocha yule. Wamekuja kuondoka, wanafika stendi, wanakuja kukumbuka kocha amemwacha uwanjani. Ndio wanageuza gari wanaenda kumrudia, anamchukua. Na kingine mpaka yule wanamsahau. Yeye mwenyewe kwanza alikuwa anawaza. Unakumbuka alivyochapikaga mkoani Morogoro na akina Mpangula? Aligongoga pale afa kaondoka kwao. Alivyoulizwa ametafuta akamwambia anaenda kuongeza kozi ya ukocha. Sasa matokeo kule yametoka kafeli. Sasa akija kutamaki kule kafeli, alafu namo tarehe 20 anakwenda kukutana na wananchi wenye historia ya kumdufua mtu na kumfukuza kocha. Na hata kwenye mechi ambayo tulicheza mnamo tarehe 5 tulivyompiga 5 zile. Bwana hawajamfukuza Robertinho, Robert tumemgonga pale saa 3 akamtimua. Sasa tunakuja kwenye mechi ya kimataifa Yanga dhidi ya Belouizdad, tukamlamba 4 pale. Kocha akamtimua usiku ule ule. Sasa anakuja Robert nani huyu nani Mchicha. Mchicha ana jina je, anakula mpaka matembele. Sasa anakwenda kukutana na miamba wakali wa hizi kazi. Eh bana, nitakachomfanya Jumamosi. Eh bana, awaulize kwanza wale Singida, japo kulikuwa kuna mamaji mzizo, unaambia alikuwa kinama hivi kwenye maji. Akija kuibuka kama kambale anashangaa watu wanashangilia. Angalia ule mgoli wa blockbuster bwana Misery wa Aziz Ki. Ndio maana nimekwambia mpaka sasa hivi Yanga nimewaona kina Pacome wanakula music tu, hawana hata pressure kwamba mechi imeisha ile. Lakini wao ukiangalia wanachafua bahari tu, mara Zanzibar, mara da, mara Zanzibar, yani wanapata mhaho. Sasa wakishamaliza kuzurura kule, waambieni karibuni kiumeni. Nimekwambia timu ile ni mbovu. Kwani si hata nani hata watoto mudi uoga anazungumza sema kwamba anasema Simba hanyatiwi, lakini sio Simba huyu. Simba huyu hata na kuti la mnazi namtimua mimi. Kama utaki, kama uamini, subiri siku ya kesho. Si kesho jamani, si kesho. Na ndio maana mimi nawaambia wananchi, kwa sababu kwao kule wanaweza sio timu, mashabiki wanaweza kaisusia ile timu asije uwanjani. Na ndio maana sisi tunajaribu kuwasi mashabiki zetu na wanachama kwamba waje wakati tiketi kwa wingi, twende kwa wingi Benjamin Mkapa, ili wale watoto wasipokuja uwanjani tukionekana tumejaa sisi tunageuza inakuwa kama wiki ya wananchi. Na hivi sasa hivi imewampewa wazee. Ai ai, mechi imeisha ile kaka. Mechi hii mimi mwenyewe kwanza Jumamosi utanikuta natembea hivi. Yaani lazima nikunje mikono namna hii, lazima nikunje mgongo namna hii, alafu nakwambia twendeni Benjamin Mkapa. Nikwambia mechi imeisha hii kaka, hii mechi imeisha kaka. Ndio maana nimesema wanunue tikiti kwa wingi. Sababu tunazo, uwezo tunao, tunataka twende tukatangaze ubingwa tukihesabu point 6 za watoto wa Mudi. Yule mtoto, kwa sababu kwanza nilikuwa namtaka nusu finali ya FA. Mwisho wa siku kachoropoka. Sasa kwa sababu kachoropoka amebakia kwenye ligi kuu mnamo tarehe 20. Sasa kwenye FA inayemtaka Azamu, yule mfunga madishi, yule ndo namtaka kweli kweli. Kwanza nikikumbuka kaniumizia Pacome, kaniumizia Yao, kaniumizia Makudubela, yule nitamgonga, nitamgalagaza, nitamdufua. Yaani yule atamke yeye mwenyewe. Alafu mimi wale watoto wale mimi nawashauri, kwa sababu kwenye mechi ya mnamo wa tarehe 5 baada ya kumwamba zile 5 zile walisingizia kwamba Manula kanunuliwa. Safari hii waambieni waweke makipa wote kwa wakati mmoja. Kwa sababu pale wanasemaga golikipa kakaa kwenye milingoti mitatu. Sasa inakuwaje aenda kasimame mmoja? Sasa kupunguza idadi ya magoli kama tano, kama tarehe 5 ilipigwa 5, sasa tarehe 20 atapigwa ngapi? Asije akapigwa 20. Sasa kupunguza idadi ya magoli zifike angalau hata 7 7 hivi, waweke magolikipa watatu. Ila wakimweka Manula bwana 20 zinafika, wakimweka Ayubu 20, wakiliweka lile shati lao lile waloliweka juzi nani Kigoma kule kwenye mikwaju ile ya penalti 20 zinafika. Ndio maana nimekwambia mechi hii imeisha, na ndio maana hata juzi tumemwona Mudi kachomoka, sijui kachomokea wapi. Tumemwona kaweka kikao, wanasema sijui kaweka kikao, sielewi hicho kikao ni cha aina gani. Kwa sababu unaposema kikao, vikao viko aina nyingi. Kikao cha ukinyemba nacho kikao, kikao cha mawizard nacho kikao, kikao cha vikoba nacho kikao, cha msiba kikao. Kwa hiyo unaweza kukuta vile vyote ni vikao vya vikoba. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga mpaka sasa hivi wala wanaokuja kutoka Iringa huko ndugu